Mr. Diamond,
Naam.
nataka tusikilize tamko lako rasmi la kufunga baa. Wasego wote wasikie, shetani asikie, na wajumbe wote wa shetani wasikie. Kwa hiyo hapo, unayo mic tayari?
Ndio.
Okay. Hebu ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Diamond Masindike.
Naitwa Diamond Masindike.
Naam.
Ulipoamua kuokoka ni nani aliyekushauri kuokoka?
Mimi nafikiri ndugu yangu, nina kakaangu ni wa mapacha lakini ni pastor naye. Ni mchungaji.
Ndio. Ndio.
Wakawa wananishauri shauri hapa okoka, lakini nikawa mbishi. Napenda na mimi kupambana na kunywa pombe sana. Lakini nikakaa nikafikiria kwa nini nipambane sana. Nikatafakari mimi mwenyewe, nikasema siku moja nitamrudia Mungu.
Amina.
Sasa nikawa na vikwazo na wapambe wangu hawa walevi, wanywaji hawa. Wanasema bwana, ukifunga baa nafikiri utapata mateso makubwa sana. Tunataka bwana waendelee na baa. Lakini nikamwambia mimi Mungu naona ananiita huko. Basi kwa kweli nilifunga kauli mimi mwenyewe siku ya Jumapili nikaja kuokoka.
Okay. Kwa hiyo unatuambiaje kuhusu kuendelea kwa hii baa mahali hapa?
Kwa kweli toka Jumapili niwatangazia jamani, kama ni sebene la shetani liwe la mwisho, chezeni sana lakini liwe la mwisho. Hakuna baa tena.
Kwa hiyo wakati unawatangazia walikuwa wapi? Walikuwa wamekuja hapa.
Walikuwepo Jumapili sana.
Okay. Mama ndiye alikuwa anamalizia malizia.
Naye alikuwa anamalizia, nikasema mama, malizia kabisa kiporo chako.
Mama, hebu mpe mic kidogo. Mama, vipi ulimaliza au bado umebakisha?
Haleluya. Ndiyo, nimaliza. Hamna.
Kwa hiyo sasa umeamua na wewe kuokoka
Ndiyo, nimeamua.
au utarudi tena kutengeneza pombe?
Hapana.
Hebu unawaambiaje sasa walevi wa Busegwe?
Waende pengine, hapa ni kwa Mungu.
Hapa ni kwa Mungu. Haleluya. Sasa mimi nasema wasiende pengine, waje kwa Yesu. Waokoke na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu ndugu Masindike, nani Diamond, hebu kamata hiyo mic sasa.
Ndio.
Alafu utamke maneno haya. Sema tangu leo
Tangu leo
baa hii imefungwa
baa hii imefungwa rasmi
rasmi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu wasikilizaji, hayo sio maneno yangu, sio maneno yangu, lakini ni maneno aliyoyasema mwenyewe mwanzo, yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimemuongoza tu namna ya kufunga rasmi, lakini ametamka mwenyewe na kwamba tangu Jumapili aliwatangazia wateja kwamba ni mwisho, ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi tuna sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka hii ya kipekee. Hii ni baa ya pili kufungwa, sio ya kwanza. Hii ni baa ya pili. Ya kwanza na agent wa baa hiyo alikuwa ni nani? Ogutu. Consolata Ogutu. Kwa hiyo kwa Busegwe hii ni baa ya pili kufungwa. Tunamshukuru Mungu kwamba huduma ya injili hii inazaa matunda. Wale wanaodhani kwamba tunafanya mchezo waone sasa kwamba shetani, kazi za shetani zinaharibiwa, alafu Yesu anainuliwa. Na bado tunaendelea. Operation ya kufunga mabaa inaendelea. Operation komesha vitungo inaendelea. Operation komesha wachawi inaendelea.
Amina.
Operation komesha kila namna ya waganga wa kienyeji inaendelea.
Amina.
Na mashetani yote lazima yahame Busegwe na watu waokolewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen. Amen.